Yo, what's up people? This is your top notch Pure Flame Hype Man na niko ndani ya Wale Wawili Designs manze, duka moja hatari sana hapa Kakamega, na huko ndani ya Hustle Mtaani kwenye Number One TV, au sio? Inakuwa ni noma tena sana. Thank you.
Niaje majamaa, naitwa Ian from Kakamega. Hii ni Hustle Mtaani Number 1 TV.
In Hustle Mtaani Number 1 TV.
Ni Hustle Mtaani na Number 1 TV.
Thank you very much for keeping it Number One TV. This is Hustle Mtaani, show number one on Number One TV in your number one nation and of course in your number one continent, that is Africa. Au sio? Na kama kawaida we represent 254 to the world. Wanasema kufinish kumalo. Leo tumekuja kufinish kumalo. All about business utakuwa unaipata hapa ndani ya Barney's Beddings and Mattress Shop. Tuko hapa Kanduyi leo, tumetembelea duka la let me just show you part of the things zenye tuko nazo hapa leo. This is what we have come to show you today. We are talking about mattresses, we are talking about kuna nets, tunaongelea blanketi, everything that you need in your house. Wale wenye mnakaa maisha ya kicomrade, hapo kwa mlango before mtu aingie, unaweka hapo kakitu, mtu anakanyagia. We are going to see all this inside Barney's Mattress and Beddings Shop hapa Kanduyi. Keep it real, keep it Number One TV, usiondoke hapo. Wacha tuingie hapa ndani tuone haya mambo ambayo nimekuwa na kuelezea, na tutakuwa tunapiga story na yeye anatueleza everything about this business, how he began, venye aliendelea mpaka akafika penye amefika, and you will learn a lot from this. Keep it Number One TV. Shukran sana. Basi tunasema kazi ni kazi, na leo tupo kazini. Leo tuko na kijana mmoja ambaye atakuwa anatueleza mengi kuhusiana na biashara ambayo anafanya. Leo tutakuwa tunaona mattress, tutakuwa tunaangalia zile sheet aina tofauti tofauti, shears, tuko na blanketi na tupo na yeye hapa, atakuwa anatueleza tu jinsi ambavyo alivyoanza mpaka akafikia mahala ambapo amefika, changamoto ambazo amepitia, na pia iwapo utataka kuwasiliana naye basi atakuwa anatupa tu nambari zake na tutakuwa tunazungumza naye mengi tu kuhusiana na kazi hii. Labda ndugu, karibu sana ndani ya Number One TV, this Hustle Mtaani, show babu kubwa sana ndani ya Afrika Mashariki. Unaweza tu kuzungumza na watazamaji, utuambie jina lako ni nani na unafanya kazi gani hapa mjini Kanduyi?
Okay. Shukran sana kwa hiyo introduction.
Yes. Yeah.
Naitwa Kibisu Richard.
Yes.
Mimi ni mfanyabiashara katika hii mtaa.
Yes.
Duka langu liko hapa karibu na Hopkins Hospital opposite.
Yeah.
Najishughulisha na shughuli ya beddings, mattresses na hizi ma accessories za nyumba tu, ma carpets, duvets, hizo zote nahusika nazo.
Yes. Yes. Yeah. Yeah.
Na kwa saa hizi nimekuwa nikiifanya kwa muda, na
Ndio, muda kama wa miaka ngapi ama miezi ngapi hivi?
actually nilipoanza, nilianza 2019 nilipoanza.
Yes.
2019 nilianza tu polepole, nikajipeleka, nikajisukuma hapa na pale kidogo, na saa hizi nashukuru penye nimefika, na najua hii ni hatua tu moja, bado kuna hatua zingine zilizo huku mbele ambazo tutaweza kuzifikia.
Ndio. Yeah, yeah, kama uliweza kumudu 2019 na COVID ikakuja 2020, basi tunaona ni kama utaweza pia kumudu hata wakati huu ambao tunaona labda uchumi unatusumbua kidogo. Kuna watu wanasema sijui oh, hapa na pale serikali nini, lakini kama ulimudu ile ya corona, basi pia hapa utaweza kufaulu. Na labda kwa muda huu ambao umekuwa kwa biashara hii, unaweza tuelezea ile transition kutoka pale ambapo umeanza, labda hukuwa na kazi ama ulikuwa mahali umeajiriwa tu na mtu ukaamua acha nijiemploy mi mwenyewe. Ilikuwa kuwaje mpaka wewe ukafikia hapo ukaamua acha nianze hii biashara?
So, hapo mwanzo nilipokamilisha masomo yangu, kawaida lazima utafute ajira.
Ndio. Ndio. Yeah. Yes.
Nikaenda nikatafuta ajira, nikaweza kufanya ajira kuanzia miaka ya hapo nyuma, na ilipofika hiyo muda mwaka wa 2019 ndipo nilipochukua piga hatua, nikasema acha Nikajitose katika biashara ya kibinafsi.
Yeah. Yeah. Ingie biashara. Ndio.
Na ndio hapo sasa kutumia zile resources ambazo nilikuwa nazo hapo nyuma, nikaweza kuziekeza kidogo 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 hapa na pale, nikiunganisha hapa na pale na pale.
Yeah.
Hapo ndio sasa tukaweza kufanikisha hiyo shughuli.
Na unajua this is a very amazing job, like mtu umekaa hivi, most of the time najua mtu anakaanga hivi akitaka kuanza biashara anapiga hesabu. Mostly una mtu anapiganga hesabu ya hizi vitu tu, food, chakula itaenda haraka haraka, acha nianze hoteli, acha nianze kibanda ya chips, kitu kama hiyo. But we hii tunaona ni kama kitu a very special, like ulikujaje na hii idea ukasema acha mi nizamie tu ndani beddings, nikuwe nauzia watu hizi vitu za shears, vitu kama neti hizo? Ulikama aje up na this idea?
Actually nikirejea hapo nyuma, 2019 nilipoanza, mattress zilikuwa, haikukuwa ile main inventory kwa biashara.
Yeah. Ndio. Yeah. Yeah.
The main inventory ilikuwa like foodstuff na gas cylinders.
Yeah. Yes. Yeah.
So the grocery ambayo nilikuwa na run by then niliweza kunifanikisha yani sana, kanipeleka, kanipigisha hatua yani, kanipea resources hapa na pale nikiunganisha.
Yeah. Ikako, yeah. Ndio.
Na nilipoona kwamba unajua sasa mattress uzuri yake si perishable commodity, unlike food, eh?
Yeah, inaweza kaa. Yeah.
Unlike food. Sasa unapata hiyo ndio pia like unaangalia like your point of loss, unajaribu kuicut, kuipunguza yani kuepukana na loss.
Yeah, haiwezi haribika.
Sasa ndio nikasema, na pia si hivyo peke yake, ni kama huduma tu kimfano, sababu hata biashara ya hoteli ni huduma, biashara ya yoyote ile ni huduma.
Yeah. Yeah.
Sasa like huduma yangu kwa saa hii sasa naweza sema nikaweza kuwekeza katika uuzaji wa mattresses na beddings na accessories, na probably
Yeah.
Mungu akifanikisha nayo najua ni mengi ambayo tutafanya.
Kuna mengine unapangia. Now, let's talk about the location ya this business.
Yeah.
Kwanza utaanza na kutuelezea kwanza hapa ni wapi, ndio mtu akitaka kujua kufika hapa atajua atafika vipi. Lakini sasa we come up aje na the location ukaamua let me set up this business hapa hivi, like which factors ndio ulibase on ndio ukaamua kuweka this business at this location?
Okay, so like initially I've had this is my third location business wise.
Yeah. Yes.
Sababu initially nilikuwa stationed with the grocery, nilikuwa pale Lusaka Road.
Yes.
Then nilipo transition from now the grocery to the mattresses, nika move to the market area kule Chepkube.
Yeah. Chepkube.
So I've been there, nikakuwa pale like for some good number of years.
Yes.
Then I had to like also like rethink, like remodel the business around nilikuwa naangalia like the demography ya pale hivyo, na I think nilikuwa ilinisaidia sana kibiashara mwanzo, hiyo nayo naweza sema shukrani sana na nikataka pia kuweza kufikia watu wengine ambao probably hawangeweza kufika kule.
Yeah. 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 Haujawa kufika Chepkube, yeah.
So ndio kwa sababu nikasema acha nije huku, na pia mipangilio ni kwamba in as much as niko huku bado kuna vitu ambazo nazifanya hata na watu walio kule bado, sababu wengi wao nimeweza kucreate ile rapport
Yeah. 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 Kuna ya customers na clients wana bado watakutafuta tu wewe tu.
kabisa. So acha pia huko wanijue, then probably through my continuity of the business najua bado naweza ku accommodate all people, all clients, yeah.
Yeah. Yeah. All clients. Yeah. Yeah. Na sasa someone, wajua this show, I know kuna watu wana watch and most probably youths. Na youth anajiuliza like anataka kufanya business na amesikia umetaja ulianza na vegetables na vitu kama hizo. So nini ikafanya sasa wacha ni uamue acha niachane na hizi vegetables, acha ni venture into hizi mattress na such like stuffs?
Okay.
Yeah.
So unaangalia like for ukiangalia like in business, ukiangalia the business sense behind all businesses, inakuwaga two part, inakuwaga moja, inakuwaga like mtu anaifanya probably kupata a margin ambao ni hiyo profit ama return.
Yeah. Yeah. Yes.
Then kuna ule ambao anaifanya like a service, unaona?
Yeah. Yeah.
So ukiangalia like when you ukicombine the both of them, then unapata ile msukumo wa kuweza kuhudumia watu na bado kuweza kuhakikisha kwamba ndio uendelee kuhudumia watu, Inajizaa, umeona?
Yeah. Kumake profit. Yes. Yeah.
So nilipo transition now from the grocery to now the mattress, my intention ilikuwa like in the grocery kulikuwa na many losses because of vitu ambazo ziko natural sana, umeona? Yani iko beyond me, yani siwezi nini, like rodents unapata wanapenda sana vitu kaa hizo, wanavuruga sana.
Wanataka pia kunona.
Wanataka kunona sana, ni kama faida mnagawana nao kila wakati. So unapata ukitaka kuendelea kuhudumia watu unapata inakuwa shida, changamoto, kwa sababu bado kuna ile hasara ambayo inatoka kwa biashara kupitia kwa njia zingine ambazo ni za kiajabu ajabu naweza sema. Sasa ndio sababu nikasema acha nitulie nayo mwanzo, alafu nijipange vema, nikaangalia ni vipi ambavyo nitajipanga vema, na nikasema manake hapo awali nilikuwa nimedokezana na mtu akinieleza tu kuhusu hii shughuli ya duvets.
Yes.
Kwanza ilikuwa duvets mwanzo, duvets mattress sasa zikuwa bado, sasa ilikuwa duvets, duvets peke yake.
Best. Yeah. Peke yake.
Sasa akanieleza. So wakati nilipokuwa nataka kuanzisha sasa kabisa, ndio sasa akaniambia na hata mattresses unawezeka kidogo ili kuweza kunini.
Yeah.
Na nilipoanza na sasa unajua mimi na lengo langu kuu ni ili niweze kufikishia mtu bidhaa ambayo ni nzuri na kwa bei nafuu pia.
Yeah. Ni mzuri. Yeah.
So hiyo ndio ilikuwa sasa contention yangu. Sasa namueleza itakuwa vipi? Ni hii vitu nikipata na hii bei, customer analia hapa, na unajua pia ukiangalia kazi za siku hizi ni zile za rejareja, mtu anajaribu kuunganisha pesa yake ndio aweze kuwekelea kwa kitu mzuri.
Reja reja tu.
Sasa nikahakikisha kwamba quality iko vizuri.
Yes.
Sasa nikaweza kupatana na watu ambao kufanya tu my own survey, nikaangalia like the best quality mattresses ambazo zinaweza kuwa mtu anatumia muda mrefu, hata kama atagharamika kwa bei ambayo ni duni kidogo, ambayo pia inaweza kuwa juu pia kidogo kwa ile ya kawaida, lakini anakaa na product muda mrefu.
Yeah. Juu. Anapa kitu mzuri. Yeah.
So I think hapo hivyo ndio sasa nikaweza kuelekea tu polepole polepole, nikipata nikiuza najaribu kurudisha hivi na hivi na hivi. Sasa ukipata ile kurudisha kwa biashara, plowing back into the business, inasababisha kwamba unapata unaongezako like kama mattress ilikuwa moja zinakuwa mbili, zinakuwa tatu, baada ya muda unaongeza pole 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 pole.
Mpaka ukafika hapo. Yeah. Yes. Tatu hivyo zikipanda. Yeah.
Hata hapo ukiona saa hizi si ati ni mattress pia ziko mingi vile, lakini
Lakini ziko hizi ni mingi baba.
at least mtu akija anaweza pata kitu yake, umeona?
Yeah. Yeah, hawezi kosa. Yeah. Actually, this man is very wise. Kama mnasikia wale watu wise, if you want advice ya business, mnasikia venye anaelezea, kuna points zenye anaangalia hata mimi sijawahi sikia mahali kwingine. But umeongelea kuhusu rodents wanaharibu.
Yes.
Huwezi feel like pia kwa mattress wanataka pia walale vizuri. Anakuja kana chimba chimba kidogo.
Ni kawaida, inakuanga kawaida, lakini kwa hizi mattress ambazo naziuza mingi mingi za hizi mattress, most of them ni ziko na ni fiber mattresses.
Yeah. Yes. Yeah.
By the way, hii ni fiber mattresses ambazo rodents they are actually not
Yes. As ikikaa hapa.
hazipendi sana, umeona, sababu ikichew hiyo fiber then inashinda kudigest, ambayo inaweza sababisha ikufe.
Yeah. Yeah. Inakuwa affected. Yeah.
Sasa most of the times sijapata incidences za like panya zimejaribu kuleta vurugu.
Yeah. Yeah. Yes.
Nimeona ndio moja zinajaribu kuingia, lakini nikijaribu kutafuta sioni tena. Sasa sijui zinapoteleanga wapi, lakini haijapotelea kwa mattress.
Yeah. Yeah. Okay. Yeah, this guy mnasikia venye anaongea very wise, very wise mpaka anatufundisha science. Panya haiwezi kuswallow, kudigest, ni kudigest si kuswallow, kudigest fiber.
Kudigest. Kuswallow inaweza jaribu.
Yeah, but sa kudigest ndio shida.
Kudigest sasa ndio shida.
So guys, tuko hapa tunapiga story hapa. By the way, there are very quality things hapa zenye ziko hapa ndani, mattresses, blanketi, shears, kuna neti, kuna vitu mingi tu.
Kuna, yeah.
Even hapa penye nimekaa, these are mattress, usifikirie ni kiti.
Yeah.
Very quality, I'm very comfortable behind me.
Yeah. Yeah.
Kuna vitu mingi ziko hapa hivi, unaweza kuja hapa, pillows.
Pillows, whatnot.
Vijana wenye mna join campus, wacha kuhangaika. Those who are joining Kibabii,
Hata school mattresses for the high school students pia ziko present, quality, high density pia.
ziko hapa ndani. So yeah, so msihangaike wale mnakuja Kibabii Bungoma, wale mnakuja any institution hapa Bungoma, kindly don't carry a mattress. Usibebe mattress kutoka Kisumu uone mattress ati unaenda campus.
Kabisa.
We are here. So nataka tu tuende mapumziko kidogo, then tutakuwa tunarejea tuelezee mengi kuhusiana na this business na tutapata ideas mingi. Pia ukitaka kumpata atakuwa anakueleza the way unaweza kumpata. Kumbuka this is Number One TV, Hustle Mtaani. My name is Ronnie Wamsif, mtoto wa mama Mkristo. Zidi kutufuatilia kwa mitandao ya kijamii pale YouTube, Facebook, Number One TV, na itakuwa sawa. We are coming after this break. We are back. This is the second half of Hustle Mtaani. Tuko hapa Kanduyi. We have a brother here full of wisdom, full of knowledge about business, na tuko na yeye hapa atakuwa anatuelezea sasa mengi kuhusiana na business. Labda brother, karibu to the second half of Hustle Mtaani. Let's begin by just mention to us zile vitu zenye unauza kabisa, ndio mtu ajue, nikienda kwa this shop nitapata hii product na hii na hii na hii, na kuna hii yenye sitapata hapa.
Shukran, shukran. Okay, so the business currently tuko na mattresses ambazo ni actually ni orthopedic fiber mattresses.
Yes.
Then tuko na the normal foam mattresses.
Yes.
We also have the sheets, variety of them. Kuna mattress protectors, kuna duvets, velvet, kuna fluffy duvets, velvet duvets.
Yes.
Kuna hizi ma baby duvets tuko nazo, ma comforter,
Yeah.
tuko na pillows,
Yeah.
carpets I think kama sijasema pia carpets na mats.
Yeah. Na mats. Hizo zote ziko hapa ndani.
Ziko present.
Yeah.
Actually hiyo ukihitaji hizo utazipata hapa.
Yeah.
Then for the other things ambazo ziko related, ambazo probably nets pia zipo.
Yeah. Yeah.
Kuna hizo ma two stand, kuna four stand, kuna hii ya normal ile around ya kuhang juu.
Yes. Ya kuhang. Yes.
So kuna variety like everything for everyone, nitasema in a way.
Yeah. Ina depend na mfuko yako.
Sababu yeah, there's always something for everyone.
Yeah. So mfuko yako wewe ndio unajua penye inafika. Kama ni neti, umesikia kuna ya watu kama mimi comrade, unawekelea hapo juu.
Yeah.
Kuna level yenye inafuatia, sijui 2 stand, 3 stand, 4 stand, zote ziko hapa ndani. Now let's talk about the challenges.
Yeah, sure.
Every business has a challenge.
Sure.
Mtu akiwork lazima kuna kitu umeidentify yenye we hata ukiambia mtu pale nje anajua I'm venturing into this business, but these are the challenges, this is what I will face, and this how maybe I can tackle this challenge before I venture into this business. So which challenges zenye zina surround this business maybe?
Okay, like unajua like the demography ya probably hii region
Yes.
inaweza shift like but in a small way.
Yeah.
Yani that is population ya watu tu, ni watu wenye wanaishi huku ni wale wale tu, na unapata wale ni wateja wangu na wateja wa watu wengine wengi ambao pia wanauza bidhaa kama hizi zangu, na unapata due to that inakuwa like a cyclical kind of business.
Yeah. Yes. Yeah.
So it might be a challenge in one way, but it's also like
Yeah. An advantage in another.
an advantage in a way ukiangalia on the other side of things, on the positive side of things, sababu hiyo ndio inakupea time una reflect, una understand like actually where your business is heading na vitu kaa hizo, so that una regroup yourself, alafu unaweza kuimplement hizo vitu ambazo umelearn from hizo challenges.
Yes. Yeah. Yeah. Yes. Yeah. From this. Yeah.
But challenges zipo kama vile nimesema, ambayo hiyo cyclical kama cyclical nature, si yani in quotes acha niseme.
Yeah. Yeah.
Then pia other challenges unaweza pata like cost of transportation pia ni challenge, sababu unapata these goods are not produced in these sides, Ambayo that is also like a major impacting factor ya price ya kuweza resale price, ya resale price ya kutoka the producers.
Yeah, of course. Ina hype.
So unapata hiyo transportation as a factor, ukiweka pia it's a challenge. Then I think another challenge naweza sema, because most of the times unapata like kwa hiyo supply chain pia, I think it might be a challenge in a way, sababu once you have identified yourself as a seller of a certain commodity, then in the supply chain unaweza pata kuna ile 1 2 3 issues ambazo zinaweza come up. Maybe kuna zile ma delays in production on the other side, ambao pia huku hivi unapata like there's a demand ambayo iko probably unsatisfied. So unapata like kubridge hiyo vitu at times inakuwa challenging, but at the end of the day, I think ni ile tu like creating an understanding na hiyo customers wako, then at least mna find a way forward such that at least both parties mnakuwa
Mnaelewana.
mmefika place ambayo mnasikizana.
Now you have talked about production. Ukasema maybe this product mnaziship kutoka far.
Yeah, sure.
Like mnazitoa wapi hizi mattress? 'Cause actually umesema hakuna huku hawaziundi huku.
Yeah.
Sasa zinatolewa wapi?
Most of the for me personally, natoa Athi River. Athi River.
Athi River.
Yeah, Athi River.
All the way mpaka huku.
Yeah, sure. So you can imagine like the cost of transportation.
It's a challenge, yeah.
So inakuwa like very tasking sana.
Is it a deal between you and the company, or it's just you just go to like a normal customer and you give them an order?
Yeah, so it's you go to the like for instance, for me, since I've been working with these people for quite some time, that is from 2019. Nilienda kwa ile plant nikikuwa kule. Actually nilikuwa bado nafanya, lakini kufanya kazi zile zangu zingine, lakini bado najishughulisha.
Bado unajishughulisha na hii.
So nikaenda kule, nikatembea nao, nikaweza kusemezana nao, nikawaambia ni aje, mimi nadai kufanya hivi na nadai pia nyinyi mnisikize, nafaa nifanye mpangilio inaweza kuwa namna gani ili niweze kupokea hizi bidhaa, niweze kupiga shughuli nazo. Sasa akaniambia lazima nilipe, si ati wanakupea bure.
Si bure, si ile yenye tunaona muhindi anakupea uuze alafu.
Si bure. Si sasa ndio nasema, unajua sasa ndio changamoto pia, sababu by the way, another changamoto inakuanga like resources wise. Unapata like resources wise is the main challenge, sababu hiyo ndio our limiting factor by the in this particular business. Although hiyo pia ndio like a plus, kwa sababu inatupatia ile motivation ya kujisukuma zaidi, sababu usikuwe na deni, na pia lazima yani upige ile hatua uweze kupata kitu mahali ambayo utaweza kusaidia, kuendelea kusaidia.
Kuendelea kujisukuma, ya usikuwe na deni.
Unaona, mimi naangalia hii biashara kama huduma, hata siangalii kama kazi hivyo, naangalia huduma.
Kama kazi ya.
Unajua huduma.
Hujai kaa ujiambie like mbona hii vitu niendange huko Athi River siwezi jiundia hizi.
Saa hizo ndio nasema hizo ndio mawazo zinakujanga kwa kichwa, lakini sasa ndio ufikie pale, lazima kukuwe na mipangilio na mikakati mengi sana ambayo yanafaa uwajibikie.
Yeah, ndio ufikie hapo.
Unaona?
But kuna hii kitu kama this mat, kuna there was a time I was walking in one of the towns, then nikaona kuna sindano inauzwa ya kushonelea hizo mat. And it was very easy, like wanachukua gunia then nikaa wanadunga dunga tu hivi, then ina form tu yenyewe tu inakuwa mat.
Oh, hiyo crochet. So I think kuna hiyo mat kama hii inakaa karibu kama hii.
Yeah.
Kwa sasa hii ni slightly different from that one.
Or this, yeah.
Sababu hii ni fluffy, hiyo ingine inakuanga woolen.
Yeah.
Hiyo unatumia crochet ile. Hata
Wewe unajua kuunda?
nimejifunza funza.
Mbona hujaamua tu ama
Sasa unapata saa muda ule muda ambao natumia kushona moja ndio niweze kuweka pale, nitakuwa nimezuia wale watu wengi ambao watataka kunifikia, kuniuliza, naweza pata nini, naweza pata wapi hii, unaweza nisaidia nipate hii.
ikue yeah, ni nyingi. Yeah. Yes. Yeah. Yeah.
Sasa unapata ndio hiyo iko kwa mipango, hiyo ni mpangilio, ama maybe pia nitafute watu ambao wanaweza nisaidia kufanya vile, alafu nijue vile vile tunapangana mbele.
Yeah. Na do you sell on wholesale ama ni retail tu peke yake?
Currently na sell on discounted price, si wholesale.
Oh, discount. Yeah, but discount.
Discounted price.
Yeah.
But probably eventually na consider probably vitu zikikuwa vyema sana,
Yeah.
Najua tutaelekea pia si tuanze kusupply watu kwenye on wholesale.
Yeah. Sisi tunakuombea ufikie hapo.
Na hiyo natumai haitakuwa mbali sana na siku ya leo ambayo tunaongea hivi.
Yeah, hivi karibuni.
Acha tumweke Mungu mbele alafu tuendelee kupiga shughuli.
Ukifika hapo bado utuite tukuje tujulishe watu ya kwamba sasa mnaweza kuja pia mchukue vitu muende pia mjiemploy kule nje.
Kabisa kabisa kabisa. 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 Kabisa.
Now sahii tunaona youths wanahangaika huku nje. Employment, people are learned, by the way, people are learned, people have degrees, diplomas, certificates, but sasa hakuna hiyo opportunity ya job.
Yeah, sure. Yeah.
Hawa wasee unaweza wasaidia aje, like you as a mtu umekuwa huku nje after umemaliza shule, what should they do as youths manze watoke kwa hii ngori ya ma crimes?
Yeah. Ukiangalia sana sana like unajua kupiga shughuli like skill ni kitu ambayo inaweza kuwa learned easily sana.
Yeah. Yeah. Yes.
Any skill like hata mjengo mimi naonanga ni skill ingine hata safi sana.
Yeah, si kila mtu ako nayo.
Si kila mtu ako nayo lakini it's learnable, umeona?
Yeah.
Hata like biashara tu pia ni iko learnable tu. Ni kama tu vile huyu jamaa alienda akasoma hiyo degree.
Yeah.
Umeona hiyo ni skill in a way kwa sababu si kila mtu anaweza soma hata aandike, umeona?
Yeah, si kila mtu.
Lakini sasa mtu ameweza kujifanikisha, ameweza kuandika, ameweza kusoma, anajua kusoma.
Yes.
Huyo mtu anaweza soma fanya kitu yoyote ile ambayo anataka kufanya. Ni ile kujituma tu, kujisukuma tu kidogo, ile penye unaona hii haiwezekani, unajisukuma kwa kidogo zaidi tena.
Yeah. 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 So like how much somebody needs, how much for you to run a business, like generally to any business, ama kama hii yako mtu anahitaji an approximate value?
Acha nipeane like nipeane an approximate ya when I started.
Yeah.
Sababu I remember nikianza nilikuwa na 4 5 cylinders ambazo tatu zilikuwa 6 kg na mbili zilikuwa 13 kg.
Yes. Yeah. Mm-hmm.
Then actually nilitumia like 20, 20, 25K I think.
Yeah, 25 Gs.
Nikienda sana.
Yeah.
Yaani hapo ndo nilianza nayo na hii ilikuwa like ilikuwa kama naitumia kama ka case study nione hii kitu ina unajua saa mtu unapimaga, lakini sasa naonaga hiyo kubahatisha pia ndio ni makosa, kwa sababu unafaa unaingia mzima mzima, kama ni mbaya ni mbaya, lakini sasa ukikuwa na hiyo, ukijua kwamba kikienda mrama pia umetokwa na doo yako, hapo nao utajituma zaidi sasa.
Unakaa itashika ama kila unabahatisha tu. Yeah. Yeah. Yes. Yeah. Utajituma, yeah.
Lakini ukisema ile acha nipime pime, utapima uone hata pengine si uende kwengine upime uone si uende upime mpaka sasa upate utaitwa baba pima ama mama pima sasa mwishowe, umeona?
Acha nipime nione. Kila business inakataa tu. Yeah. Now you as a youth manze, how do you sustain your business? Like unakuwa supported, unachukua loan ama like juu kuna time wateja wanaweza pia kazia pia wakuji. Saa mtu unajisustain aje to pay rent, kuna familia hapo. Like how do you work to how to manage money for business? Yeah.
So normally unapata biashara unafanyanga ndio biashara, but ndio nasema like you have kuna hizi ma skills mingi ambayo mtu una build along the way ambazo pia zina come in handy.
Yeah. Yeah.
So unapata like you might do something on the side probably ambayo inakugeneratea small income, but sasa biashara mi nasemanga afadhali ijibootstrap, yani ile ijibebe, yani hadi penye inaweza fikia, sababu loan ile ambayo mtu anaweza kupea mi naona inafaa ikuwe mingi sana.
Yeah. Ah, ile ya haraka. Enyewe. Yeah. Yeah.
Mtu akupea pesa mingi nye ukiwa kwa biashara, hiyo biashara hata hiyo mtu ataogopa hiyo biashara, umeona?
Yes.
Sababu anashangaa ndaendaje nichukue hiyo biashara, niteke nyara hiyo biashara, umeona?
Yeah. Yeah.
So mi nasemaga like sahii biashara yenyewe najibootstrap, but on the side pia mi najishughulisha shughulisha na mavitu vingine.
Yeah.
Utapata na nauzanga bedhe pia asali kidogo hapa na pale.
Uko na asali?
Nauzanga asali ya nyuki ile. So unapata hizo mizinga zipo.
Saa uko na mizinga ama zako? Yeah.
Sasa nikivuna hivyo naziuza, sasa vitu kama hizo ndo zinanissustain mimi.
Yes.
Lakini sasa like for the hii mattress business inabaki tu ikijijenga, yani yeah.
Yeah, these are like a long term investment tuseme hivyo. Yeah.
Sababu unaangalia like along the way like so many adjustments zinafaa zifanywe with regards to this enterprise ambazo probably nitashare na nyinyi nikifikia hapo.
Yeah. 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 Ah, this my guy here is very, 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 very good.
Oozing out a lot of wisdom manze, vitu mingi. By the way, nimepiga story na watu wengi about this Hustle Mtaani, but zile vitu unasema manze, hata mi zinanijenga in a way business wise. Pia mi nafikiria ati si ukiwa na this business lazima pia ukuwe na ka side hustle kenye kana kusustain huko kando ka like usikule kwa hii, usikule biashara iishi, alafu ukipewa loan upewe loan mingi.
Yeah, of course. Hey, unajua kula biashara noma. Hey, ukipewa loan upewe pesa ambayo inaogopesha.
Si by the way, hizi kidogo ziko na interest kubwa kubwa, hizi pesa kidogo kidogo
Hata inakuogopesha. So unajua pesa hey.
like ukiangalia ile simu mtu anachukuanga ile tu ya mkopo analipa pesa mingi, ukipiga hii hesabu 30 34,000, lakini simu yenyewe ukiangalia bei labda ni 10K hapo hivyo tu, but unauziwa that price.
Hey. Unanunua simu tatu. Yeah.
Tuko hapa bado tunapiga story, tutakuwa tunakuonyesha, najua producer ako hapo nyuma, Mr. Felix Sikadi atakuwa anakuonyesha hizo bidhaa ambazo ziko hapa ndani. Sisi tukiendelea kupiga story hapa ndani, atakuwa anaendelea kukuonyesha tu zile bidhaa na vile huku ndani kunakaa, mambo yote ambayo yanaendelea hapa ndani. We are getting a lot of knowledge, na najua kibiashara unajengeka kama vile mimi ninajengeka. So tumefikia hapa hivi. Wewe umeanza this business, umenunua hizi vitu zote, umefika hapa. So wewe uka hapa from morning to evening ama zile hours unakuanga hapa, so that mtu akitaka kukupata ajue this is the time zenye mi naweza pata huu msee hapa hivi.
Because most of the times hii place huwa na open on the normal, like nowadays na open as from 8 to around 6, 7, 6:30.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah. Yeah.
Then there are the other special days ambazo probably nafanya other deliveries huko nje sababu
So deliver kwanza hapo kwa delivering. Do you offer delivery services, like mtu anapeana order akiwa mbali zimfikie?
at a cost, lakini at a small fee yani, sababu inakuwa like split between us and now the consumer.
Yeah, at a cost, yes. Yeah. Yeah. The client. Yeah.
Yeah.
So tukiendelea tu kumalizia, labda unaweza tuelezea mtu anaweza kupata aje, anakupata wapi, labda zile namba za simu ama uko social media, maybe zile handles unatumia ni gani?
So kwa my phone number ni 0740 764 434.
Yes. Yes.
Hiyo unaweza WhatsApp, unaweza tuma message, unaweza call.
Yeah. Yeah.
Then on Facebook unaweza tafuta Barney's for Home Essentials.
Yes. Yes.
Hapo hivyo is a page ambayo most of these products zimekuwa displayed.
Yeah.
Then there's somebody ambaye ananiassistingi sana pia on that Barney's for Home Essential.
Yes. Yeah. Yeah.
I think hapo hivyo ukiingia pale, then unaweza pata like more information and direction on how you can reach us na you can collaborate on many other things.
Yeah. Yeah. Yes.
Yeah.
So tukimalizia mwisho kabisa, any information maybe you want to pass to the public or to your customers and people that you are working with in this business as we wind up?
Yeah, so to my consumers, I'm very privileged to serve.
Yeah.
Continue frequenting our enterprise, our premises hapa opposite Hopkins, along Kanduyi Road.
Yes. Yeah.
Utaona tu mattress ziko displayed pale nje. Hii ndio inakuanga like that is our landmark, ni kama landmark feature yetu hapa.
Yeah. Zina shine hapo. Yeah. Yeah.
We normally display our mattresses pale nje.
Yeah.
Then to also like those people who are yet to come shop with us, you are much welcomed. We have at least something for you.
Yeah.
Ukikuja hapa utapata kitu ambayo ni chako na bei ni nafuu.
Yes.
Nasemanga bei ni ya kampuni, manake penye mashimo ambazo tumejaribu kwenda, not mashimo, nikisema mashimo inakaa mbaya, wale watu ambao tunahusishana nao katika kufanikisha hizi bidhaa zije hapa, hawa watu ni ambao wako focus on quality na pia affordability of the commodities.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah.
So you are much welcome na kuwa guaranteed kwamba uta find something that is of value na it is worth your money ukikuja hapa.
Yeah. Okay. Thank you very much kwa kuzungumza na Number One TV na kikosi cha Hustle Mtaani, and we welcome you more another time. Pia bado you have a lot of Wisdom about business, na tutakuwa tunakukaribisha tu ndani ya Hustle Mtaani. Tutazidi kukuja hapa tuongee na wewe, watu wapate kujua mambo mingi kuhusiana na biashara. Asante sana.
Hata mimi nasema shukrani kwa Number One TV. Hustle Mtaani, muendelee na hiyo shughuli, at least hivi mnasaidia sana mabiashara huku nje ziweze kujielewa kitu ya kwanza, na pia kuji expose to the public.
Kugrow.
Na natarajia kuona mkiendelea na hii shughuli kabisa kabisa kabisa.
Asante sana.
Yeah.
So thank you very much, my guys. Mmeona yale mambo ambayo tumeambiwa hapa. I know you have learned a lot, by the way. This show ya leo ijakuwa kama zile za kawaida, zile za story story. Leo tumekuwa tunaelezewa the exact thing how we can manage business, and I know most of you mnaweza mtafuta namba za simu zake, ni hizo hapo kwa screen. Mtafute, mtakuwa mnapata mambo mingi. Unajua sisi we are cautious on time, but he has a lot of knowledge hapa ndani. By the way, it's a very nice place. Ukikuja hapa hata it's like una feel tu kukaa hapa ndani. Hizi mattress ukiguza, the shears zenye ziko hapa ndani, mats and everything is very good, and the customers here naona venye wanasaviwa very nicely, wanaongeleshwa vizuri. Is a very kind and welcoming man. So karibuni hapa Barney's tuweze kujibamba, tulalie vitanda zikiwa si kulala kwa nikaa unalala kwa mbao ama nini, ama unaweka sheer pale kwa dirisha, mtu anakuona ndani. These are very quality, very quality things zenye ziko hapa ndani, na kama kawaida sisi Hustle Mtaani tunakupa tu nafasi yako wewe kuweza kutangaza biashara yako, kuweza kuzungumza na watu pale nje wapate knowledge about business na chochote kile ambacho anaweza fanya ili kuweka kitu mezani. If you want us to reach you pale penye uko kwa biashara yako, ukwe Bungoma, ukwe Busia, Vihiga, Kakamega, Kisumu, Eldoret, Uganda, popote pale penye uko, namba yangu ya simu hiyo pale kwenye screen, unaweza piga namba hiyo na tutakuwa tunazungumza, tunakutembelea, na pia wewe utakuwa unapeana wosia wako kuhusiana na biashara, and people will learn a lot from that. So thank you, thank you very much for staying with us for this show. Tumefika mwisho, and before I wind up, kama kawaida, I have to give credit kwa crew ambayo imefanikisha kipindi hiki. Niko na Apostle Kamau, leo amesema yeye anasimama kwa kamera. Apostle Kamau tunamjua kwa kipindi cha Barikiwa, pia mnaweza kumfuatilia kwa mitandao ya kijamii, Barikiwa Concert, mtakuwa mnampata pale, lakini leo amesema ananishikia kamera. Pia leo niko na crew kubwa sana, niko na Fedi pia hapo kwenye kamera, na kama kawaida my producer Felix Ikadi yuko hapo kando, anasema kazi iko sawa sana. Mnaweza kumfuatilia kwenye social media handles at Felix Ikadi na yote itakuwa sawa. Let's meet in the next episode. My name kama kawaida Ronnie Wamsif, mtoto wa mama Mkristo. Bye bye. Stay tuned on Number One TV. Keep it real, keep it Number One TV. Hustle Mtaani, let's meet next week. Bye bye.